Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapa kutambulisha filamu mpya ninayokuletea, inakuja kwa jina Mpinga Kristo wa Bandia. Movie hii itaongozwa na director mkubwa sana, anaitwa Arfan au Kevin. Kevin, huyu Kevin namsema mimi, mme wake na Nikita ambaye ni mkurugenzi wa Simple Production. Filamu hii tayari imeanza kushutiwa, inaitwa Mpinga Kristo wa Bandia. Mimi ndiyo producer wa movie hiyo. Sinema hii inawazungumzia watu watatu waliokubali kuacha uimbaji wa nyimbo za Injili na kuanza kuwachafua watumishi wa Mungu. Movie inaitwa Mpinga Kristo wa Bandia. Watu hawa ninamaanisha Pascal Cassian, Faustin Mnishi na Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile huyu ametengeneza mpaka grupu lake, ana jeshi lake, ana vijana wake, ana panyarodi wake, amewaandaa kwa lengo la kuwatukana watumishi wa Mungu. Na juzi wamemtukana Mwamposa, wakamtukana mtu Mwamposa, wakaenda kumtukana kwa Nimsa, wakaenda kumtukana. Movie hii itawataja kwa majina yao, kwa sababu klipu zao ndizo zitafanya kazi. Narudia, kwa kwenye filamu hii utawaona hawa watu wenyewe, na filamu hii itakuwa ni ukumbusho kwa vizazi vijavyo ambavyo vitakuwa na kumbukumbu ya kwamba Tanzania kumewahi kuwa na wapinga Kristo bandia waliojivisha vazi la mpinga Kristo la kupambana na watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu. Hawa watu hawa watatu wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Hawa watatu wote si wachungaji, si wainjilisti, ni waimbaji, lakini ili wafanikishe misheni yao ya kuwatukana na kuwadhalilisha watumishi wa Mungu, wakaamua kujipa uchungaji na uinjilisti. Sasa filamu hii Mpinga Kristo wa Bandia itasema mambo yote na itaonyesha watu wote walioko nyuma yao. Haijawahi kutokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Filamu ya Mpinga Kristo. Tumeona mtumishi wa Mungu Mwamposa alivyotukanwa sana, wakamtukana, wakambadilisha, wakahamia kumlaumu tena. Wanasema si mtumishi wa Mungu Mwamposa kwa sababu ana magari sijui ya kifahari, ana majumba mazuri, sijui amefungua hoteli. Neno la Mungu limeandikwa. Mungu anasema hivi, mkitii mtakula mema ya nchi. Tumeona kwani Musa ametukanwa, amedhalilishwa na kundi la wahuni hawa. Nisikilize, walivyowachafua watumishi wa Mungu wale, wakahamia kwa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari John David, ambaye tarehe 28 watoto wake tumempa tuzo ya heshima, tuzo ya heshima iliyotukuka kwa matendo makuu aliyotufanyia. Wamebadilisha, wakamshambulia, wakamtukana, eti wamdhalilishe, kitu ambacho kilishindikana. Kwa hiyo ndugu zangu, nirudie tena, niwaambie watu wengine, msifate mkumbo wa kujitahidi kuwadhalilisha, kuwaaibisha watumishi wa Mungu. Nabii mkuu yeye ni msemaji wa serikali tukufu ya mbinguni. Huyu mfanye mfanyavyo hatochafuka leo wala kesho, na hawakumchafua hajatokea. Kwa lazima tumheshimu nabii mkuu, amekuwa ni baraka kwenye taifa na kanisa limejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Nabii mkuu yupo anayesimama kwenye huduma ya nabii, na yeye ndio nabii mkuu Na tunaona matendo yake, kazi zake zinathibitisha. Boniface Mwamposa ni mtume, anasimama kama mtume na kuijenga misingi ya imani. Tunamkuta mwalimu Kuhani Musa na anafanya na anafanya. Jambo la msingi, lazima tujifunze kuwaheshimu watumishi wa Mungu na kuwapa maua yao wanapofanya vizuri. Na watumishi wa Mungu wanafanya vizuri, wanafanya vizuri na kwa upana. Na nabii mkuu naye ameenda mbali sana, ameenda hatua kubwa sana, anafanya na mnaona. Kwa nini tukae kimya wanapotukana? Wamekuwa ni msaada kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako. Tumeona tukibarikiwa, tukiinuliwa kiroho na kimwili. Kwa nini tukae kimya? Filamu ya Mpinga Kristo wa bandia italeta majibu yote, na filamu hii inachezwa na watu 188. Ni ya action, ndani yake kuna mikono. Kwenye filamu hii Mpinga Kristo ina mikono, eh? Ina nini? Ina mikono. Melazuli ina mikono. Huwa, hu, hu, hu. Cha, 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 cha. Yaani mle ndani mambo ni mazuri. Action. Upa, pa, pa. Wow. Pa. Oh. Wow. Usikae mbali, ni bonge la movie mwanangu. Majina ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yataandikwa kwenye ile filamu, sio kwa hiari yao. Sihitaji hiari yao wala ruhusa yao, kama wao wanavyotumia majina ya watumishi wa Mungu kuwatukana, na sisi au na mimi nitatumia majina yao bila idhini yao. Hawatanifanya chochote, hawatanifanya lolote, na wakileta chokochoko na wachokonoa, kazi kwisha. Una la kusema jingine? Usikae mbali. Welcome together. Filamu hii inakuja kwako.